Karibu tena kwenye Mshauri wa Pesa. Leo tunazungumzia ukweli ambao huambiwi kuhusu M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa na jinsi ya kutumia huduma hizi kupata faida badala ya hasara. Mobile Money ni nini? Mobile Money ni mfumo wa kifedha unaokuwezesha kutuma, kupokea, kuhifadhi na hata kulipa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Katika Afrika Mashariki, huduma kama M-Pesa Kenya, Airtel Money Tanzania na Tigo Pesa ni mkombozi mkubwa kwa watu wengi. Faida 5 kuu za mobile money. Tuje kwenye faida tano kuu za huduma hizi. Upatikanaji wa haraka. Unaweza kutuma au kupokea pesa saa yoyote, mahali popote. 2. Usalama. Ni bora kuliko kubeba pesa taslimu. Huduma za malipo. Kulipa bili, kununua bidhaa, kutuma kwa benki. Mikopo midogo. Fuliza, Tigo, Rusha. Unaweza kupata mkopo wa dharura kwa sekunde. Kuweka rekodi za fedha. Unapata ujumbe kila unapofanya muamala. Ni rahisi kufuatilia matumizi. Lakini si kila kitu ni rahisi kama inavyoonekana. Haya ndiyo makosa ya kawaida watu hufanya. Kutumia huduma bila kujua viwango vya makato. Kutegemea Fuliza kila siku. Inaweza kukupeleka kwenye madeni makubwa.
Kushiriki PIN na watu wengine unahatarisha usalama wako. Sasa turudi kwenye swali letu kuu, jinsi ya kutumia huduma hizi kupata faida. Moja, tumia Lipa na M-Pesa badala ya kutoa hela taslimu. Huokoa muda na makato. Na mbili, tumia huduma ya Lock Savings ya Mshwari au Airtel Money kuweka akiba. Na tatu, tumia mikopo ndogo kwa miradi yenye tija, si matumizi ya anasa. Fuatilia historia ya miamala yako kujifunza tabia zako za kifedha. Angalia ofa maalum kama cashback au punguzo kwenye app. Je, wewe hutumia huduma gani zaidi? M-Pesa, Airtel Money au Tigo Pesa? Na kwa nini?
Tuambie kwenye comments hapa chini.
Ikiwa video hii imekusaidia, tafadhali like, share na subscribe kwa video zaidi za kifedha kwa Kiswahili. Tupo hapa kukuinua.